Miaka hiyo ule mto Kagera ule, kipindi tunapambania uhuru. Nakupa siri mjomba, hii sijawahi kumpa mtu yeyote.
Sawa sawa.
Kwa nini uliitwa mto Kagera? Sifa ya mto wa Kagera, sifa ya kwanza, kulikuwepo na samaki, ukiachana na sangara wale, kulikuwepo samaki mmoja anaitwa papa, lakini sasa hivi wakawabadilisha jina wakaita kambale, wenye ndevu wale.
Kumekucha, kumekucha.
Yule kambale akiwa anatoka huku spidi, wakifika pale ndio sehemu pekee ambayo ilikuwa ni sehemu ya uzazi. Yaani kuna kambale wanaotoka kule, wengine wanatoka huku, wanakuja kukutania pale. Kama unakuta kambale wa kike hajampenda kambale wa kiume, anapiga hivi, anajigeuza hivi, anakaa hivi, mfumo huu. Yaani huyo hajampenda, hajavutiwa naye. Au akitokea amevuka upande wa pili, kiwiliwili kinabaki huku, kichwa kinaenda mbele. Ndo hapo ukaitwa mto Kagera.
Ah, okay.
Na mimi sasa pale ndo niliwekaga historia. Kuna mguu upo pale mrefu, ni mguu wangu.
Ah, kwa hiyo uliokuja nao huu ni mwingine sasa.
Hey! Huu nimekuja nao lakini niliacha nani pale, niliachaga nani ni kama Bunjunuki. Unamjua Bunjunuki? Alikuwa baba yake na mama yake mdogo na shangazi yangu mimi ambaye alikuwa ni mjomba wako.
Mjomba, ngoja nimbadilishe mtoto nguo. Anaongea sana.
Haina shida.
Umemwona mjomba alivyokuwa mwongo?
Uniona eh? Njaa hizi.
Uvumilie sawa, sio njaa. Umechangamka sana, punguza uchangamfu.
Sawa sawa.
Ngoja nimbadilishe nguo.
Yaani hapa tutadanganya danganyana. Mambo ya kuishi mjini hapa mpaka ujiongeleshe ongeleshe tu. Yaani ili mradi usionekane labda nini. Sasa mtu unakaa mwenyewe, una mke, una nini? Hapa usipojiongelesha ongelesha unarudishwa kijijini. Kwani stori za uongo, yani nitapiga uongo. Wewe nataka niwabadilishe nani kwamba shemeji. Mkwe, habari yako?
Eh,
Uko vizuri?
niko vizuri. Karibu.
Asante. Za kwako?
Nzuri.
Mzima?
Mimi mzima.
Mwanangu anajua kuchagua. Ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa nachota maji nje. Eh, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Nimewiwa kwa kweli kukuhagi. Nimefurahi sana.
Eh, karibu sana.
Asante sana.
Karibu mno. Karibu sana. Hapa Dar es Salaam joto kali.
Sawa sawa. Joto ujingi.
Eh.
Ndiyo.
Eh.
Lakini mgumu wewe. Unajisikiaje nilivyokushika hivi?
Mjomba, mimi nakuheshimu sana mjomba. Eh.
Tulia, ujue wewe mkubwa, tulia.
Mjomba, mbona hivyo mjomba?
Tulia wewe.
Mjomba! Ah!
Ehe, vipi huko?
Mungu vipi?
Yaani mimi nachanganyika. Labda mimi nikwambie kitu kimoja mkwe wangu. Mimi situmii bamia. Mambo ya kutereza tereza ya siyataki. Umenielewa? Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mimi nilikuwa nakihitaji nikipata ugali kidogo, unajua tatizo mnachanganya changanya sana vyakula. Alafu mimi weka nusu yangu. So nusu wetu tunakula watu watano.
Mjomba, alichokifanya mimi mume wangu sijapenda.
Nani?
Sijui mimi namkaribisha vizuri lakini kwa nini anikumbatie kinguvu? Kwa nini?
Wewe usinigombanishe na mwanangu. Alafu nimetoka mbali. Nimekuja kufika Dar es Salaam hii nimevuka mikoa 9, umenielewa?
Mjomba, siwezi kuchonganisha mimi na wewe na mtoto wangu.
Kwa nini umemkumbatia mke wangu?
Kwa hiyo nimemkumbatia, una ushahidi gani?
Mke wangu hawezi kusingizia.
Alafu wewe naona mapenzi yanakuharibu sasa.
Yaani akusingizia wewe kabisa.
Sasa hivi uko kwa upande, yani unashindwa kumtetea mama yako, unakuwa upande wa mkeo.
Hata kama mjomba ni mama, mke wangu hawezi kukusingizia. Amefanyaje?
Kanikumbatia kwa nguvu, yani kanikumbatia kwa nguvu kwa kweli.
Una ushahidi gani kuwa mimi nimekukumbatia?
Mume wangu, kamera ipo.
Kamera tunayo sile pale inajua.
Kamera gani?
Hii hapo tuna kamera.
Hii naomba begi. Naomba begi mjomba.
Wewe nikachukue begi.
Na hii mjomba unang'oka.
Yaani sio kung'oka, nishalijua hilo.
Yaani na sio kwa ubaya, umekosea, unang'oka.
Najua. Haina shida.
Ujifunze kuheshimu wake za watu. Kwa hata ukienda Bukoba waambie mimi hii kosa nimelikataa mwenyewe.
Sawa sawa. Hii nishang'oka hii.
Huwezi ukamng'ang'ania mke wangu wewe sumaku.
Haina shida.
Hai unang'oka.
Kwaheri mjomba.
Mwanamke mwenyewe mbaya ana baridi.
Mbaya unamkumbatia.